Wamechekana chekana hivi.
Usinijaribie kwangu bwana we.
Analiwa kuliwa.
Unasema
Kuna mtu anaweza danganywa, lakini sura kama hii yako.
Mwanamke mpumbavu sana. Mi nimeenda kazini, ametoka na kifunguo bila sababu za msingi. Jamani, yeah. Sijui nilioa nini. Hivi ndio wanafanyanga mzaa mzaa, tunawapiga eh? Siku moja atantia majaribuni, atafanya nifungwe jela. Ye, ila bengwe. Ki, jamani we, masaa 2 amepita, mwanamke hajarudi, sijui anateka maji gani. Jamani we. Ye. Samani mke wangu, mambo gani haya?
Ah, mimi nilikuwa nimeenda mtoni.
Ye, tuheshimiane na tena tuheshimiane kweli.
Kama nimeenda mtoni kwani nimeenda kufanya nini?
Mi natoka kazini, nimeenda kibarua, masaa 3 nipo mlangoni.
Ndio, Najua umeenda kazi na mimi nimeenda kuleta maji, utaoga nini? Kama nikikaa hapo utaoga nini?
Kwani mdungi umetoboka? Mdungi si upo sawa?
Watu wamejaa mtoni. Watu wamejaa mtoni. Sasa niende nipitishe watu juu mimi ndio wa kwanza, bwanangu ataniambia nimekuanga wapi.
Sasa kifunguo uliweka wapi wakati naangalia penye inakuwa sioni?
Kifunguo si ndio hii hapa.
Tulianza lini kuweka kifunguo juu ya mabati? Ubengwe. Ye, jiangalie sana.
Usinitafute.
Tuheshimiane.
Usinitafute.
Usije uka.
Usinitafute. Hapa ndio nataka kuingiza mtoni. Usiniletee ujinga yako. Nikienda mtoni unaanza kunigombanisha.
Hata imeandikwa Biblia ni mheshimu mumeo.
Mheshimu mumeo vindu si.
Hivyo ndio mnafanya tunawanyonya macho tunafungwa miaka 650.
Hii jua imewaka. Ile katu ya mvua tu. Hii jua ni ya mvua eh. Hii imekuja kuna mapanga yako ama hayuko?
Wamenifundisha
Hodi hapa, hodi hodi hapa.
lakini moyoni
Hodi mapangale. Ai, kwani yuko ama ni nini nani yako?
mke wangu
Unanibishaje?
Kwani unioni? Unioni?
Ah, unanibishaje mlango bwana? Hii mlango ni yako ama ni yangu?
Hapa piga hodi mara kadhaa basi hata ufungui milango.
Pika hodi polepole bwana. Hapa ni kwangu bwana.
Basi basi niko na boma yangu kwa nyumbani na yeye nimekuja kuona wewe.
Wewe uko na boma. Eh, uko na maneno unataka kuniambia?
Eh, mambo kidogo tu nimekuja kuambia tu hapa.
Eh, sasa tukae chini uniambie maneno yako.
Wewe huyu mwanamume amebadilika siku hizi hata eh.
Wakampaka rangi baya, mimi
Eh. Hata chai kidogo, unasikia? Eh, siku hizi watu hapa kutoka mjini tu hapa wanaanza kuongea vitu vya ujinga.
nikamwangalia macho yake yakanijibu,
Unajua kakaangu,
Eh, niambie nisikie.
leo kuna watu leo unasikia mtu amekubishia mlango bwana, unapata mtu anaingia kwa nyumba direct amechota tu chai bila kukuambia.
Oh, mimi sikuangi hivyo hivyo sampuli kama hiyo.
Eh.
Mimi ni mtu mzuri tu peke yake.
Eh, sasa
Mimi nimesikia tu umetoka jiji juu, alafu umekuja kukuona hapa. Mimi nimekuja kukuona.
nimetoka jiji juu umekuja kuniona.
Eh, jiji juu nakuja kukuona. Sijui uko.
Ushasikia ombea huko kwa njia kwa maneno kwa watu. Sasa umeona kuja unione.
Eh, ndio, basi nimekuja kuona nipige tu kiasi tu peke yake, sio tu kiasi peke yake tu.
Ah, mimi niko sawa kabisa ndugu yangu.
Eh?
Hata vile unaona maisha mimi inanipeleka sawa. Maneno tu iko sawa, maneno iko vulai. Sasa sijui wewe unasema namna gani upande yako.
Na mimi nasema kipande yangu, chai tu peke yake, chai.
Eh. Chai.
Chai tu peke yake, nasikia njaa nimeleta hapa.
Sasa shida yangu moja kakaangu ni hivi.
Eh.
Mimi bado sijapata mchumba.
Eh.
Unajua ukiwa kama uko na mchumba unaweza pata mtu ule anaweza pika chai asubuhi, unakunywa chai, jioni unakula sapa vizuri, unapikiwa. Sasa mimi sina mtu wa kunipikia kakaangu.
Mimi nakujua tu vizuri sana. Mwanamke apiti.
Eh.
Skati ipiti. Wewe unakuwa hatari kabisa. Mimi nakujua tu ile utotoni yetu ile siku. Au ulikuwa unapita na wanawake wa watu. Uliacha mchezo ama nini?
Kakangu nipe tu siku ngapi?
Mbili.
Siku ngapi?
Mbili.
Utaniona na mkaka bwana na mdada hapa, mtu wa skati hapa akipika chai, tutakunywa chai hapa hadi utawacha chai.
Ni mkabila gani huyo? Ni mkabila gani huyo?
Ni mkale.
Eh, mkale, wakale ni wachawi.
Acha mchawi ndio mzuri, ndio huku nyumbani nikiendelea nikijenga vitu zangu nisiuawe.
Mimi nakwambia wachana tabia kama hiyo. Tabia kama ni mbaya kabisa wewe.
Hapana, tafuta ule mtu anaweza kukusaidia.
Ah, sasa upate kitu kama hiyo wewe. Hii tabia mbaya kabisa. Tafuta tu bibi mmoja peke yake ukae na yeye. But hii pata pata hii tabia kuchukua mke mwingine mke mwingine. Mke wa mtu sumu.
Nimesikia kakaangu, lakini fanya hivi.
Eh.
Wacha tuende kwa hoteli tuweze kukula ndio uniambie maneno ya mke wa mtu sumu. Wewe ulisikia mke wa mtu sumu wapi? Mke wa mtu si sumu. Sumu ni ile umenunua kwa duka ukakunywa ukakufa. Mke wa mtu ni nyama.
Eh, basi uweke vitu hapa tuende kwa hotelini, si ndio?
Eh.
Basi fanya haraka haraka eh. Lakini napendanga mapangale eh. Inakuanga sawa bwana, kila akitoka jiji fomu lazima atoe.
Bahati ya mutu ni ya mutu, siku ifikapo wa ukizuia itatokea siku lulutututu. Walitoka Nairobi. Huyo msanii huyo.
Bwanangu, naenda mtoni.
Mtoni kila siku na maji ipo tele, mvua tena ilinyesha jana.
Maji hakuna. Umeingia hapa umeona maji? Maji hakuna.
Maji aina gani mke wangu na maji yapo ndani?
Mke wako sina. We fanya fyeka, takuja.
Haya, kwenda mwana kwenda.
Naenda.
Hii jamaa jamani, sijui ni huku ama huku. Amka mtu sumu, mimi sipendelee hivi. Mtu aweza kuongea mtu. Aya, lazima nifike popote. Jua. Nikwambie kitu. Ah, akiwa walai, twende hapa chini walai.
Ye, kitu gani kakangu na sikufahamu wewe watokea maeneo gani?
Unanifahamu mimi, unanijua kweli mimi?
Sijai kuona hata siku moja.
Na mke wako ameenda mtoni.
Mke wangu kaenda mtoni saizi namwambia mvua ilinyesha jana. Mtoni hiyo vipi?
Uko na watoto?
Eh?
Uko na watoto?
Watoto wangu walienda kwa maanti zao kutembea, watoto wakifunga shule watembee tembee.
Unajua mapangale?
Mapangale?
Kijana mwingine mrefu hivi mkonde, mfupi mkonde kama nyundo hivi.
Ye, huyo mtu mwenye ana jina anaitwa Mapangale, sijawahi muona wala sijawahi msikia.
Ndio kweli. Unagongewa.
Ye.
Unagongewa. Usikie hata.
Mke wa mtu sumu. Utadaki, ndio maana kila siku akienda mtoni.
Twende mtoni nikuonyeshe, twende nikuonyeshe ako hivi, ako ameshikana shikana hivi.
Usinijaribie kwangu bana we. Ye, ila demwe.
Twende nikuonyeshe bana.
Tukaandamane mke wa mtu sumu.
Chukua panga twende.
Msanii. Vipi bwana? Ah, halo. Ai.
Sasa sema fika wapi, unafika wapi man?
Msanii mkubwa. Mimi ndio ninapiga piga tu lapu zangu nikiangalia angalia huku ndani ndani penye kunaenda bwana.
Jamani nifike vimbele kidogo. Utajua, si ndio?
Tajua.
Wazi.
Ah, wewe ni msanii mkubwa bwana. Touch Music Empire mwenyewe.
Halo, semaje niga?
Halo. Haya.
Ai, baby, umepotea haki.
Semaje Mary?
Ah, mimi niko.
Uko poa?
Ah, niko poa sana.
Ai, hata mimi nimekumisi aje bwana.
Ah, mimi hata mimi nimekumisi baby. Nimetoka tu nimekuja mtoni. Ah, na umejuaje nimekuja mtoni?
Nimekucheki tu ukipita tu nikasikia tu Juma akisema pale, ai, mke wangu ameenda mtoni, nikajua tu hapo tu, ah, hiyo ni mali yangu mpaka niende nione bwana.
Wachana na yeye. Huyo hakuna kitu anaweza fanya huyo.
Wewe achana na ule mtu, ni kama ni mwende wazimu hata na kanga.
Hata uone manguo zenyewe zimeraruka, anaweza endana na yeye wapi?
Ule mtu achana na yeye, tukule maisha. Watu kama wale ni watu wa kurudisha nyuma, mpaka kuenda mbele anakurudisha nyuma.
Ah. Si ndio?
Ona msichana kama wewe. Mimi naweza hata kubaia ndege, wacheke kusumbukana kila siku na kuja kwa mtoni vitu kama hii, unaona? Unakuwa msichana mzuri, kutaka maji unapitia pikipiki unaletewa maji kwa boma.
Wewe. Wa?
Vipi utasumbukana hivi kwa mtungi mpaka lini madamu?
Yeye mwana ananiambia nikuje mtoni niende nifanye nini sijui nini nini nini, kazi tu mingi. Hata ukiniona nimekonda hivi. Ni stress tu.
Maka nakwambia uende utafute kuni.
Eh.
Kuni hata hawezi kubaia maka ya 50.
Hata hawezi.
Mtu kama ule achana na yeye tukule maisha.
Tena ni mkulima. Wewe unajua wewe unafanya kazi gani? Wewe unakuanga kwa bank.
Ai. Mimi nakuanga kwa banki, tunajua rada zangu. Hii yote hizi ni pesa mama.
Ah, wewe rada zako.
Hii nataka tukule tu raha sisi wote.
Ah, wacha kuniambia hivyo.
Shika hapa uone.
Utafanya.
Hii yote ni pesa, nataka tukule tu raha sisi na wewe.
Ai!
Maneno na ule jamaa achana na yeye. Maneno na wewe, maneno full life.
Eh, basi.
Hii maneno tumefunga tu hivyo.
Si ndio? Haya.
Sasa unaona aje?
Ah, mi naona tu tunaweza enda na wewe. Lakini ule sikubali.
Hata mimi naona hata leo maneno ibadilishwe, nguo uchukue leo tunaenda kukaa wisa nyingine.
Ah, mi leo manguo nitaiba usiku. Nitaiba usiku. Ukujie tu ukae tayari na kwa mlango hapa hivi.
Jamaa akikuja leo haezi ingia kwa nyumba.
Hawezi ingia.
Sawa sawa. Sasa wewe beba maji, tusonge pale mbele tuende tuongee.
Sawa.
Haya.
Hata Ungenibebea.
Fanya hivi.
Beba.
Hii vitu ya Juma achana nayo hata hapa mtoni, unaona?
Ndio.
Achana na maji, vitu zisikuumize, vitu ya maji.
Wacha
Achana na vitu za maji, vitu za maji visikuumize.
Hapo kweli.
Lakini moyoni najua mke wangu ni dawa.
Sasa mpenzi, mimi naona tutulie hapa kidogo tupange maneno zetu vile tutakuwa pale mtoni.
Walisema
Juma akitupata inaweza kuwa maneno mingi.
usimwamini mwanamke sana.
Juma hawezi kupata.
Sema ule si kitu.
Ah, ule si kitu babe. We, mimi nakupenda.
Najua mimi ndio kitu hapa, achana na Juma.
Ah, wewe uko na pesa alafu Juma yeye analima tu.
Yote ni kichele mama, nakwambia.
Ai, usinifanye bana niumie.
Ai, maneno ni mzuri. Sasa tufanye hivi, acha tukae hapa. Tuongeongea hapa maneno zetu tu mdogo mdogo kuliko kusimama simama hivi, ama unaona aje?
Macho yake yakanijibu, niambie, waniogopa kwa
Najua mama, yeye ni kuangalanga tu hivi na kuanga nimeona malaika. Kwa hii dunia siwezi kudanganya. Wewe ni wangu wa kipekee. Bila wewe mimi siwezi mama.
Walai.
Sikudanganyi.
Eh, labda kuna mtu unanidanganya.
Mbele ya Mungu walai. Mimi siwezi kudanganya.
Unanidanganya.
Kama ni kuchote kwa mtu wenyewe nitakuwaje na mtu mwingine? Wewe huoni hii maneno? Eh? Hata nikuuza hata kidogo mpenzi wangu bana.
Wacha huyu Juma hata roho yangu mpendi.
Eh. Tena na mtu kama ule. Watu kama wale hata ni watu wako 2018 na sisi tuko 2022. Unaona watu mtu ako 2022 na yeye bado ako 2018. Yaani maneno zake bado akili yake inakuta polepole.
Si ndio?
Eh, hata ule anakutumanga soko kweli.
Hata mimi ananisinya, hata uonange sura yake vile inakaa.
Eh? Anakutuma kwa soko na noti ya 50 tena anataka urudishe change.
Kwanza hata ananinyang'anyanga kwa barabara.
Eh, anakuambia leta change. Sasa achana na Juma. Mimi nataka nikupe maisha bana. Lunch tutakuwa tunakula Kisumu. Breakfast tunakula Kanairo. Yaani maisha ni kukula bata, ni kukula bata, ni kukula tu bata.
Ukweli?
Sikudanganyi mpenzi.
Eh, unaweza kuwa unanidanganya labda.
Kipenzi, kuna mtu anaweza danganywa lakini sura kama hii yako, hii sura ni ya tao bwana, si sura ya kudanganywa.
Eh, sawa.
Lunch London.
Kweli.
Ehe.
Unajua walikuwa pale, unaona pale.
Maeneo yale.
Eh, pale mara juu akaenda juu. Eh, umeona?
Yeah.
Pale.
Mama yangu, mke wangu yupo.
Eh. Analiwa sasa analiwa.
Unasema ameanza Unasema usiseme hivyo.
Analiwa kuliwa. Analiwa na nakwambia walai nakuona.
Enyewe wanaweza kuwa ameanza kula radi duniani.
Tuacha.
Mama yangu, kumbe mke wangu auendagi mtoni
Kila mara
Samani. Simama. Yeah. Mke wangu tuheshimiane.
Kila mara ona alikuwa anakugonga, anakugonga kila siku huyu.
Samani. Nikupate nyumbani. Kaka.
Anakugonga kila siku.
Samani, kumbe ndio unamuona mke wangu kila siku. Nikaa chini. Kaka, yeah.
Tulia, tulia nikwambie, tulia kwanza.
Ehe.
Asikukata vile mbwa akakula akafyata akafyata wote.
Kaka, imeandikwa mke wa mtu sumu, hilo ni andiko.
Eh.
Kaka, kumbe we nahangaika siku zote kumlisha mke wangu. Kaka, kumbe una Kaka, kila siku nahangaika na mke wangu, hata kama sina nahangaika nipate kidogo nile na mke wangu, nalisha, wewe unanikamulia kaka.
Mke wangu sumu, sumu. Hii maajabu. Hii maajabu kabisa.
Kaka, tuheshimiane. Kaka, mke wa mtu sumu. Wewe tunamalizana.
Ati tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Kaka, mke wa mtu sumu. Kaka.
Mke wa